Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu amefika katika shule ya msingi Minyinga na kujionea majengo ya shule hiyo yaliyozuiliwa na upepo wa mvua na mengine kuchoka kulingana na kujengwa kwa miaka 40 iliyopita. Mbunge huyo baada ya kujionea mapungufu hayo makubwa yaliyopo katika shule hiyo amekabidhi mifuko 20 ya saruji pamoja na mabati 30. Akikabidhi vitu hivyo, Mtaturu amesema umefika wakati wa viongozi wa kuchaguliwa kufanya kazi na kuwahimiza wananchi kutoa nguvu zao ili kukamilisha miradi mbalimbali iliyopo katika maeneo yao.
Mimi nina hakika kwamba watu wa Minyinga sasa wanaanza kupona, sababu nikisema Minyinga wanaanza kupona, kura nyingi za CCM zimetoka Minyinga, na hali hii inaonyesha kwamba sasa mshikamano upo. Sasa tusiangalie watu wachache wachache ambao wasiotaka maendeleo, na hawa wapo, tutakiwa tuwakemee, yani tuwaogope kama ukoma hawa watu. Yani hili nalisema kwa uwazi kwamba kuna watu ambao watakatufurugie huu mshikamano ambao tulionao. Tutakiwa sisi wanakijiji wenyewe tukerwe na hili, si viongozi wa serikali, hata sisi wa chama lazima tuwe tunakereketwa na hili. Ukija ujenzi tujitolee kweli, sawa? Si unaeleweka hapo? Itakuwa hii shule anasema watoto wenu leo, watoto wamesema watoto hapo, wameulizwa na mheshimiwa diwani kwamba moyo wa wazazi haupo, hii shule kuweza fanya kuiendeleza. Sasa kwa mimi nasema watoto wangu, si ndio? Wazazi wako pamoja na nyinyi na shule hii itatengenezwa kama chama. Madiwani tuna wanne huku, naomba kila diwani atoe mifuko nini tofali 50. Yaani hii sio kwamba ombi, hili sio ombi, haya ni maelekezo. Kinaeleweka? Madiwani wanne, tofali 50 50, tofali ngapi? Na zile 600 Tumemaliza masuala tofali ya nini? Mheshimiwa Choo.
Ndugu zangu, jambo la shule sio jambo la mzaha, si ndio? Jambo la shule sio jambo la hawa watoto ndio tunategemea waje watusaidie sisi wazazi, si ndio jamani? Yaani ni sawa na wina ng'ombe. Mzee Chuchu yuko wapi? Wina ng'ombe osegere ejokufa faida osio medema, inawezekana? Kuwachunga hawa watoto ni pamoja na kuwatengenezea mazingira yao ya kusoma. Mheshimiwa Mbunge, hii shule iko kwenye hali ya hatari mno. Katika kata yetu ndio shule yenye hatari kubwa sana kwa sasa, lakini ina uhakika hata ukizungumzia kwa wilaya nzima bado na hii itakuwepo.
Niwaambie kitu kimoja ambayo hamjui nyinyi wananchi hapa wa Minyinga, ndugu zangu. Hawa watoto wasiposoma hao, wasipopata elimu hao, ni bomu. Litawalipukia nyinyi. Hey, litawalipukia nyinyi wenyewe. Huyu atakuja kuiba hata ving'ombe vyako vilivyoko kwenye Umosae. Hao watakuja kuchukua. Hey, si unajipongeza leo na ng'ombe? Kaa na hizo ng'ombe uone wakuu hao. Hawa wakipata elimu, vinjo nenda mantu hao nkonongo huko. Hata hangaika na ving'ombe vyako, anatafuta ving'ombe vyake kule. Lakini kama hana elimu, hana pahali, hana pa kujishika, ujue soko Masai. Kaa hapa unasina wewe unapiga ushabiki. Piga ushabiki. Utakuja kumbuka maneno yangu. Tuachane na ushabiki kwenye maendeleo. Tuachane. Tuwahurumie hawa watoto. Tuwahurumie hawa. Sasa dalili nyingine ya kwamba hali yetu ni mbaya, ufaulu umeshuka. Umeshuka kwa sababu watoto wetu hawana mazingira mazuri ya kujifunzia. Hawa watoto wako tayari kusoma, lakini wazazi hatuwatendei haki watoto wetu. Kulikuwa kuna mradi wa chakula shuleni hapa. Leo kuna mradi wa kule tena. Mnakula watoto shuleni tena? Hawali shule. Toka asubuhi Wameondoka wazazi wangapi? Nyie asubuhi wangapi ambao asubuhi wanakunywa chai? Wanyoshe mkono. Hakuna hata mmoja. Wanawashtaki watoto wazazi wao. Maana yake mnatoka saa ngapi shuleni? Saa 12, 11. Wewe mzazi urudia hoho mwe. Tena ngoma hana heko walohana. Si ndio? Sembuse malaika huyu. Tumeshindwa hata kuweka mwenyekiti wa kamati ya shule. Tumeshindwa kuweka utaratibu wazazi kutengeneza chakula hata wapate uji mzito. Huo uji inawezekana kujenga lile jengo uliambiwaga usijenge ni kazi ya serikali. Haya. Je, na la kula chakula watoto wako nalo ni kazi ya serikali? Hawa watoto wakiwa likizo hawalagi mchana? Si wanakula? Hicho chakula ambacho wanakula mchana kule nyumbani waleteni hapo wale shuleni. Hiyo ndio suluhisho ili mfanye mtoto awe na usikivu, awe na utulivu darasani. Tusipofanya hivyo, ndugu zangu, tutaendelea kuona wataalamu wanatoka kwenye mikoa mingine wanakuja kuwa wataalamu kwenye wilaya yetu. Hili gepu la miaka 10 ambayo ya hovyo ilipita litaendelea miaka yote. Kutakuwa na gepu ambalo hatukulijaza kwa ajili ya siasa zetu za ushabiki. Sasa tufute huko tulikokosea, Mheshimiwa Diwani, tulikosea. Sasa tufungue kurasa. Tufungue kurasa. Twendeni mbele tuwaokoe watoto wetu hao. Tubadilike kimtazamo, ndugu zangu wana Minyinga. Tuondoe matabaka. Tuone elimu ni muhimu kwa watoto wetu. Tupate muda wa kushughulikia elimu ya watoto wetu. Tuokoe kizazi hichi. Kiswahili wanasema utavuna ulichopanda. Usitegemee mavuno kama hujapanda, hujapalilia, hujatunza mazao. Uje uvune tu, haiwezekani. Tubadilike, tuachane na kelele za kisiasa. Siasa ziliisha tarehe 28 mwezi wa 10. Mtu aliyepata amepata na aliyekosa ame. Lakini aliyepata manake ndio anaongoza, ni kiongozi. Tuungane mkono, tusonge mbele kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu cha Minyinga. Mimi nimekuja kuwaunga mkono. Ninazo shule zaidi ya 50. Ninahangaika nazo. Nimekuja nimefanya matofali 500, nimewaletea mifuko 20 ya simenti. Hiyo hapo. Nimewaletea mabati 30. Hayo hapo. Mpokee hiyo niliyoleta, alafu mjadili namna ya kufikia lengo hilo, ili mwisho wa siku tuweze kumalizia pamoja. Na nakuomba Mheshimiwa Diwani sasa hamia hapa, usiwaachie kamati ya shule peke yao. Rudi hapa na kijiji chako, mkae na madiwani, muyapange haya mambo. Mna wadau wengi ambao hawapo hapa, muwaite kwenye kikao chenu.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.